Kwa hiyo ni vitu ambavyo katika mazingira ya kawaida hatukuwahi kuviona, lakini ukienda kwenye mlima Kilimanjaro unaviona. Kwa hiyo kuna aina nyingi sana ya vivutio kule ambavyo vipo. Kwa hiyo sasa sisi tukasema tujaribu kuvifanya hivi vitu ili Watanzania waweze kuviona. Kwa hiyo sasa tulipofanya Simba, kwa it means Simba walivyoiposti kwenye akaunti yao, kuna Watanzania wengi sana wameiona. Kwa wapo ambao wengine tulisoma komenti zao kwa wanasema sasa bwana, na sisi tunatamani siku moja tuje kupanda.
Tuje kupanda.
Kwa hiyo kwa CCM sijajua, kwa sababu tulivyowatumia CCM hii hatujajua kama waliweza kuposti kwenye akaunti zao au walibaki nazo tu wale wahusika wengine. Lakini ya CCM nao sisi tulitarget kwamba endapo nao wataziposti kwenye akaunti zao, pia watu wengi nao watakuja kuona mlima Kilimanjaro. So in case siku wakahitaji kuja kupanda inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu wengi wanahisi tu unapanda. Kuna wengine wanaamini unapanda tu kwa siku moja, kwamba umetoka asubuhi umeenda jioni unashuka. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo bana, unamsikiliza Jacob kile ambacho anatueleza na kile ambacho anakifanya ni kwa ajili ya mapenzi na uzalendo wa Watanzania, kuendelea kuisapoti nchi yetu, kuendelea kusapoti utalii wa ndani na utalii, kuwatangazia watu jinsi gani nchi yetu imebarikiwa kuwa na vivutio ikiwemo mlima Kilimanjaro ambao wao ndipo wanapofanyia kazi. So mi kwanza niwapongeze kwa idea zote mbili kwa sababu hamkufanya ili muweze kupata kitu na mlifanya ili kufanya Watanzania wapende au wavutiwe waende kupanda mlima Kilimanjaro kwa sababu sio hatujawa Watanzania, hatujawa wa kwanza kuvitembelea vitu ambavyo tunavyo sisi wenyewe. Yaani sisi vitu tulivyo navyo tumekuwa ni wageni wa hivyo vitu, ila watu ambao wanatoka nje wamekuwa ni wenyeji wa hivyo vitu. Kwa hiyo nadhani jambo zuri ambalo nahitaji pongezi, nahitaji kuendelea kukumbuka au kuingia kwenye vitabu vya historia kwa sababu mnafanya kitu cha kupromote uzalendo na Utanzania ili tuende kuweza kuwa pamoja. Kiwa tunaelekea kumalizia, kuna kitu ambacho naamini leo umekuja kutuambia, lakini kabla ya hapo ulijaribu kugusia baadhi ya changamoto ambazo ziko kule, lakini pia na faida zake zizo. Tuanzie kuangalia changamoto ambayo wapandaji ambao mko kule mnaofanya kazi kule, ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika kupanda mlima Kilimanjaro?
Nashukuru sana. Hiyo ni kidogo ni kitu ambacho changamoto ipo kubwa, tena kubwa sana, kwa sababu katika kupanda mlima Kilimanjaro ukija kwanza yale mazingira upatikanaji wake wa kazi, huwa kuna watu tuna msemo fulani wanasema ndugulization. Kwa ukija kama kuangalia mkoa wa Kilimanjaro pale ni kuna kabila fulani ambao wako kule. Kwa sasa ukikuta ofisi ni ya watu wa kabila fulani, basi kabila lingine kupata kazi inakuwa kidogo inakuwa ni mtihani.
Inakuwa mtihani.
Lakini ukiachana na hivyo kwamba ukija hata tunapoenda tuseme kwenye ile paki kabisa mpo getini pale, huwaga kuna sheria ambazo wale pota anapopimiwa mzigo wake anatakiwa abebe kilo 20. Sasa katika ule ubebaji wa kilo 20 kuna baadhi ya kampuni ambazo kidogo zina uwezo mzuri, kwa zina kidogo zinatoa nanili hongo ili mzigo unaweza ukakuta pota anabeba mzigo wenye kilo 24, mwenye mwingine anabeba mzigo hata wenye kilo 25. Lakini ni kitu ambacho hakiruhusiwi.
Hakiruhusiwi.
Alafu ukija second, kitu kingine kinachokuja kwamba katika malipo, Hifadhi ya Taifa ya Kilimanjaro imeandika kabisa sheria zake katika malipo, pota anatakiwa alipe kwa siku 20,000 na yule tour guide anaongoza wageni anatakiwa kwa siku alipe 40,000. Lakini matokeo yake wale wenye kampuni wanachokifanya, pota kwa siku analipwa 10,000 na kuna baadhi ya kampuni nyingine wanalipa 5,000. Ukija yule tour guide analipwa 20,000. Sasa ikaja kutokea wewe ukaenda kulalamika labda kwenye kampuni, bwana tuongezewe hivi pesa kidogo, ujue kazi hauna tena na hauna pa kwenda kulalamika. Kwa sasa inabidi utumie tu hivyo hivyo hata kama ni kiasi kidogo, lakini ufanye kazi. Lakini ukija kuangalia kwamba kazi tunaoifanya sisi kule Kilimanjaro ni moja kazi ngumu sana kupita, kwa sababu hata sisi kuna muda tunakaa na watu wa migodini wenye wanasema sasa hiyo kazi yenu mimi siwezi. Kwa sababu si kwamba unatembea hivi chini, ni sehemu ambayo unaenda juu. Kama kilomita 11 ni kwenda juu. Hiyo ni siku ya kwanza, bado una siku kama 6 au 7 mbele. Na bado una ule mzigo wako. Sasa unakuja kukuta na malipo unaopatiwa yanakuwa kidogo ni tofauti. Ukija swala lingine katika swala la chakula, makampuni mengi sana yanajali sana wageni wazungu kwa kuwalisha vizuri, sababu wale ndio wanaolipa kila kitu. Lakini kwa wale wanaowafanyia kazi, swala la chakula kidogo linakuwa changamoto. Kwa sababu ukija kuangalia asubuhi unatoka unywe ili upate nguvu, sababu beba mzigo mzito, upate nguvu na kunywa chai yako nzuri na kama vitafunio vyako viwili vitatu. Lakini sasa kwenye kampuni zote, yani asilimia kubwa ya kampuni za kule, wewe asubuhi unakunywa tu ile chai plain, hamna chochote yani, bila kupiga, yani kama ile maji ya moto tu basi. Kwa sasa unatembea kilomita 11 alafu hujala chochote na una mzigo mzito. Kwa hiyo inakuwaga kidogo ni changamoto. Lakini ukija kukuta pale getini na sheria zile za hifadhi ya Kilimanjaro, Kwamba wameweka kabisa kwamba kila kampuni waandalie watu chakula kwa ajili ya asubuhi, mchana, jioni kiwe safi. Lakini wale wana vitu vingine wanavivunja tu katikati. Kwa sasa inatesa sana kwa mazingira kama, na muda mwingine ukuja kukuta kwa siku kuna baadhi ya kampuni ukifanya nazo kazi kwa siku unakula mlo mmoja. Yaani kama umekula saa 1 jioni basi hadi kesho tena jioni. Wakati unabeba mzigo mzito sana. Kwa sasa hiyo ndio kidogo inakuwa inatesa na hauna pa kwenda kulalamika, kwa sababu hata vitu vinavyotokea viongozi husika kule hawawezi kufika kwa sababu ya changamoto ya kupanda ule mlima. Kwa hiyo viongozi mara nyingi wanaishia tu pale getini, watauliza hivi na hivi, lakini kufika kule ndani ya ule msitu ambako sisi tunakuwa tunaishi wanakuwa hawawezi kufika. Kwa hiyo kero za wapanda mlima, kwa sababu kuna watu wamefanya kazi ule mlima Kilimanjaro, wengine wana miaka 10, wengine wana miaka 20 hapo kwenye ule mlima. Na nikijaribu mimi mwenyewe nilivyoanza kazi kuwauliza, je, hizi kero vipi? Ni kila siku wangu bwana, tokea miaka yote mambo yako hivi hivi. Kwa sasa sijajua kwamba inakuwaje waziri husika kama ataweza kuangalia jinsi gani kuweza kusaidia kutatua hizi kero, kwa sababu mlima Kilimanjaro pia unasaidia sana katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa sababu kama sasa hivi kwa ugonjwa wa corona mkoa wa Kilimanjaro umepoa sana. So pale shughuli kubwa zinazoendeshwa pale ni za utalii. Kwa kama hivi wageni hakuna, unakuta zile baa nini vitu vingi vimesimama. Na hata mimi wakati bado naishi kule nikifanya kazi kule, sisi tunaposhuka mlimani ndo baa zote za mjini unavyoona baa, sijui kumbi za kila kitu pale wanategemea sana sisi wapanda mlima. Kwa hiyo maisha yanakuwa yapo kwa njia kama hiyo. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia kama endapo na sisi mazingira kwa kidogo tofauti, serikali inashindwa kuwajali wapanda mlima kwa sababu na ule mlima ndio unasaidia sana katika mapato ya mkoa na mapato pia ya taifa. Kwa kama sasa watashindwa kutuangalia sisi kwa jicho la pekee, bado sisi tunazidi kuumia sana.
Umezungumza changamoto nyingi sana ambazo kiukweli zinakatisha tamaa kama kweli zipo kama ambavyo unazungumza, na ukiniambia kwa muda wote hizo changamoto zimekuwepo na nyinyi sawa, mko kule mlimani, mko huko polini, lakini mmekuwa mkitoka mkija huku, hamjawahi kuona kuwa mnatakiwa kuwa na umoja ambao unaweza ukawa na sauti ya kuwazungumzia matatizo yenu kama wapanda mlima?
Hilo swali zuri. Kule vipo vyama ambavyo vya umoja wa wapanda milima, lakini sasa changamoto inayokuja katika vile vyama, kuna baadhi vinakuwa vinashindana wao kwa wao kwa sababu hakiko chama kimoja. Ila kuna mama mmoja ni mzungu, huyo mama sijajua jina lake, alijitolea kuanzisha chama chake ambacho anasimamia haki za wapanda mlima. Kwa hiyo kama kampuni itajiunga na yeye, kwa yule mama pia anasaidia hata kumtafutia wageni kutoka Ulaya kuwaleta hapa. Ila wale wageni wanapofika Tanzania kupitia yule mama, yule mwenye ile kampuni inabidi afate sheria za yule mama anazozisema, ikiwepo kama kuwalipa vizuri wale wafanyakazi wake, second masuala ya chakula vizuri, na mambo yote yanatakiwa yaende kwa usawa. Lakini sasa makampuni machache sana yaliyokubaliana kujiunga na yule mama. Yaani yale makampuni makubwa ambayo yenye pesa nyingi ndio yanakubali kujiunga na yule mama. Lakini hizi kampuni nyingine ambazo watu wanakuwa wanapanda panda nazo sana, wengi wanakataa kujiunga nazo. Kwa sababu kidogo bado ina changamoto.
Ina changamoto. Umesema kuna viongozi ambao wamekuwa wakipanda mlima na mmekuwa mkipanda nao. Hamjawahi kuwapenyezea hata kidogo, jamani, maisha yetu yako huko, kuna changamoto hizi na hizi tunazozipitia huko?
Hapo safi. Sasa hapo kinachokuja kwamba unajua sometimes ile kukaa na kiongozi ndio watu muda mwingine wanashindwa. Kwa sababu kama ile mwaka jana walivyokuja kupanda kina Mheshimiwa Kigwangalla na baadhi ya wasanii na baadhi ya wabunge. Mimi nilikuwepo katika ile kundi, lakini sikuwa katika ile group lao. Mimi nilikuwa niko na wageni wangu wengine. Kwa hiyo sikuwa hata na ule muda kwenda kukaa nao kutokana na kila tuseme wageni wana ratiba zao au kila kampuni ina ratiba zao kwa jinsi ya kuwahudumia wageni wao. Kwa hiyo sikupata ile nafasi ya kwenda kuonana nao pale.
Bana, huyu ni Jacob na hizi salamu zimfikie Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, na umeweza kumsikia kijana wako akizungumza. Ni Mtanzania ambaye yeye anafanya kazi ya kuwapeleka watalii kunako mlima Kilimanjaro, kuweza kuingizia Tanzania pato ambalo linatufanya Watanzania tuendelee kujenga nchi yetu na kuipeleka kileleni kama ambavyo yeye amekuwa akituambia hapa. Umezungumzia hizo changamoto ambazo umezipitia mpaka sasa hivi miaka 3, tukiwa tunaelekea kabisa kutuambia moja ya jambo kubwa ambalo umepanga kwenda kulifanya. Ni kipi ambacho umenufaika nacho kwa miaka 3 kuwa ndani ya mlima Kilimanjaro?
Kwa manufaa sasa ni mengi ambayo naweza nikasema. Cha kwanza nimeweza kujisomesha mwenyewe kwa level ya ile kozi za mountain guide. Ukiachana na hapo, hata kwa sababu mara ya kwanza natoka shule sikuwa na kile chochote kile kwamba hata kitu cha ndani kimoja sina. Lakini kupitia mlima Kilimanjaro nimeweza kununua vitu vingi vya ndani na mambo mengi nimeweza kuyafanya.
Lakini pia niweze kuwashauri hata vijana kwamba wanaoogopa, unajua kila kitu kinawezekana. Kwa sababu kama sisi kule nilivyojaribu kuanza kupanda, huwa katika upandaji wa mlima Kilimanjaro si mshahara unalipwa pale unaposhuka, sio kwa mwezi. Kwa wiki kuna ambao kuna wengine kwa wiki ukiachana na ile mshahara tipu tu, mwingine anashuka kwa wiki ana dola 100, mwingine 150, mwingine dola 70. Kwa sasa zile pale zile kidogo zinatusaidia kuja kuplus na mshahara, hata kama mshahara ni mdogo, lakini mara nyingi tunategemea sana tipu. Kwa hiyo na kitu kingine ambacho ilikuwa mara yangu ya kwanza natoka Dar tokea Nazareth sijai kushika dola, lakini kule ndio kwa ni maisha yetu tunashika dola. Na hata kule Kilimanjaro ukienda dukani labda unataka kununua kitu hauna hela Kitanzania, unaweza ukatoa dola na kweli huduma unaipata vizuri.
Okay. Sawa sawa. So Jacobo, mi nadhani tumezungumza vitu vingi ambavyo umependa kuzungumza na Tanzania. Tuambie kile ambacho leo wewe umetaka kuzungumza na Watanzania, na moja ya kitu ambacho umesema kuna kitu kikubwa ambacho unataka kufanya na kuweka historia.
Ndio. Kuna vitu viwili ambavyo tunahitaji kuvifanya. Kwa sasa hivi nilikuwa na ratiba kwenda kuweka rekodi ya mimi binafsi kwamba kupanda mlima Kilimanjaro kwa kutumia siku moja.
We, unasema?
Nahitaji kupanda mlima Kilimanjaro kwa kutumia siku moja.
Hebu ngoja kwanza nikae vizuri, maana ninavyofahamu mlima Kilimanjaro wanapanda siku 7 hadi siku 8.
Ndio.
Wewe unapanga kwenda kuweka rekodi nyingine sasa ya kupanda mlima Kilimanjaro kwa siku moja, masaa 24. Hii ikoje?
Hii kwamba tunaposema tunatumia siku 7 au siku 8, hii inatokana na wale wageni kwamba wanapotembea labda kwenye kilomita 11 washachoka tayari, wanahitaji kupumzika, mtalala pale, mtapika chakula na kila kitu, zaidi kesho mnaendelea na ratiba nyingine mpaka hizo siku 7 zinatimia. Lakini kwa mimi sasa, kwa sababu nishakuwa ni mzoefu wa muda mrefu kule na nimejaribu kuongea na vijana wenzangu wawili watatu ambao wote tuko vizuri. Kimuonekano kimwili ni wembamba, lakini bado tuna nguvu za kutosha. Kwa hiyo tunataka tuweke rekodi hiyo kwamba ni upande mlima Kilimanjaro kwa kutumia siku moja.
Siku moja.
It means sitasimama hata kituo kimoja. Nitaruka vituo vyote isipokuwa kile kituo cha mwisho ambacho ni Barafu Kempu pale. Pale ndo nitapumzika. Naamini pale hadi nikitoka saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni nitakuwa nishafika pale. Kwa pale nitapumzika hadi saa 6 usiku ndio nitaanza safari ya kwenda tena kileleni. Kwa hiyo nikishafika kileleni pale, mara nyingi kutoka saa 6 usiku hadi kufika kileleni unakuta ni saa 2 au saa 3 asubuhi ndio nafika. Kwa hiyo nikishafika kileleni pale nitafanya hizo project baadhi ninazotaka kuzifanya, then nitashuka tena moja kwa moja hadi chini. Kwa hiyo it means nataka nipande kwa kutumia siku moja ule mlima.
Bwana, huyu ni Jacobo. Yeye anasema anahitaji kupanda mlima Kilimanjaro kwa siku moja. Mimi nasubiri kupata majibu ya kile ambacho yeye anakizungumza hapa, na tutakuja kuwathibitishia kupitia hapa hapa kwenye Bona TV. Na kingine cha pili ambacho umesema unataka kukifanya.
Kitu kingine ambacho tumetarajia kukifanya au nimewaza kukifanya ni kwamba kuandaa project ya mwisho wa mwaka huu, tuseme kwamba funga mwaka na Kili. Hiyo project tutaandaa inaitwa funga mwaka na Kili. Kwa hiyo katika hiyo project itajumuisha baadhi ya makampuni makubwa makubwa katika taifa letu. Katika yale makampuni labda mfano Tigo, sijui kama Azam na makampuni yote yote. Kwa kupitia yale makampuni kama endapo nao watashiriki, wale makampuni naamini wana watu wengi wanaoangalia. Kwa hiyo in case wale wakiweza kufika kule kileleni, itimiza watakavyoweza kuposti katika picha za kwenye mitandao yao, naona kuna watu wengi sana wataweza kuangalia ule mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo pia tutazidi ku promote utalii wa ndani.
Naamini hata Bona TV si ni kampuni kubwa.
Ndio.
Tuna nafasi ya kuchukua hii fursa na kuitumia. Au jizi unasemaje mzee? Tukupeleke mlima Kilimanjaro. Sawa sawa. Ukiwa
Katika hapo tutakavyo, kuna zawadi ambayo pia tunaandaa kwa wale watakaoweza kutoboa mpaka kufika kileleni. Kuna zawadi tunaandaa, ni zawadi kubwa kabisa. Kwa hiyo tutaandaa kila kitu. Baada hapo naamini tutakuja tena Bona TV, tutazungumza na nyinyi na tutawaelekeza kile tulichokipanga na zawadi gani ambayo mshindi atakaweza kufika kileleni atapatiwa.
Una sababu gani ya kuto kuitazama Bona TV kila uchao na kufuatilia yale ambayo yanaendelea Bona TV? Kwa sababu kuna vitu vizuri ambavyo vinazungumzwa na vijana wenzetu ambao wanaendelea kufanya maajabu, na sisi tunaendelea kufanya maajabu kwa sababu tunaungana nao kuyaleta haya maajabu na wewe uweze kuyashuhudia ili kuijenga nchi yetu. Bwana Jacobo, mimi kwanza napenda nikushukuru kwanza, umenitafuta kwa muda mrefu sana, karibia mwaka na kitu umekuwa ukiwasiliana na mimi.
Ndio.
Nadhani kuna mahali ulikutana na mimi, ndio mara ya kwanza tumeonana, lakini I appreciate kila uwezo kila ambacho ulikiona kwangu na ukaona huyu ni mtu ambaye naweza nikatumia yeye nikafikisha sauti yangu kwa Watanzania na kuwaeleza kila ambacho nataka kuwaeleza.
Ndio.
Cha mwisho ambacho nataka kuongea na Watanzania, kuongea na vijana wa Kitanzania, tunajua kumekuwa na wimbi la corona hapa katikati.
Maisha yalikuwa magumu sana na nyie mambo kule yalikuwa maisha yalikuwa magumu, lakini tunaona utalii unaenda kurejea. Nini ambacho naambiwa vijana wa Kitanzania na Watanzania wa siku ya leo?
Kitu ambacho ningependa kuwaambia Watanzania na vijana kwa ujumla, corona tunaweza tuchukue tahadhari kwa ajili ya corona, kwa sababu tunasema corona bado ipo, ila tuchukue tahadhari na tuendelee na kazi, kwa sababu bila kazi hakuna chochote. Kwa wale vijana wa Dar ambao mimi nilikozaliwa, kama nao watahitaji kupata fursa za kuja kupanda mlima Kilimanjaro, iwe kwa kufanya kazi, iwe kwa utalii, basi sisi tunawakaribisha sana. Lengo sisi ni tuweze kufanya kazi ili kuweza kuleta maendeleo ya nchi. Siku zote uwezo ukasema ukapata mafanikio pasipo kufanya kazi. Kwa hiyo tuzidi kujituma na tuzidi kufanya kazi na tuzidi kuwa na uzalendo, kwa sababu tunaposema uzalendo kuna baadhi ya watu wanaona labda ukifanya kitu fulani kuna kitu unatafuta, lakini sio hivyo. Uzalendo kwamba unapo promote kile kitu, hata kesho wewe ukaja ukafa, kuna wengine watafaidika kupitia pale. Kwa mimi nilichokuwa nakifanya kwa watu wa Dar, wapo wengine nao wataona si ngoja na sisi tukapande mlima. Kwa wao mimi siwajui, labda watakuja kule watapata kazi na watakapofanikiwa na familia zao, ni jambo jema sana. Kwa mimi naamini kitu kama hicho, watu wasikate tamaa, wazidi kupambana. Na hakuna useme kwamba hii kazi ngumu wala hii kazi rahisi, kwa sababu sisi tunasemaga kauli mbiu yetu kule kwenye hifadhi ya taifa kwamba hata kama utachoka vipi, lakini usiku utafika, kesho asubuhi inaanza tena, kwa siku zinazidi kusonga mbele. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa, kwa cha msingi ni kupambana.
Cha msingi ni kupambana. Huyu ni sauti ya Jacob kama ambavyo umemsikiliza na kumtazama. Amezungumza mengi kuhusiana na utalii wa ndani na kuhusiana na mlima Kilimanjaro, moja ya kivutio kikubwa barani Afrika na duniani kote, kwa maana ya kuwa ndo mlima mrefu barani Afrika. Na yeye anapanda mlima Kilimanjaro kuwapandisha watalii kule, na amezungumza mengi, umeweza kumsikiliza. Mimi ni Master Plan na mimi ameniinspire. Inawezekana mwaka huu kabla haujaisha itabidi nikapande mlima Kilimanjaro kama kijana wa Kitanzania, lakini pia kuunga juhudi za hapa kazi tu, lakini pia kutembelea vivutio vya ndani. Na mimi sina cha ziada sana, tumemsikiliza sana Jacob. Wakati mwingine inawezekana atakuwa na story nyingine, tutakuja kupiga hapa hapa. Mimi ni John Richard Malo, tukutane wasaa mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea hapa kupitia Bona TV.